Naizungumzia Qur'ani kwa sababu ndio kitabu kinachofanya leo ulimwengu huu, sawa bwana, kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaki zake, tabia zake, wanapomsoma Muhammad na wanapoisoma Qur'ani ndio wanasilimu na kuona Uislamu ni dini ya haki. Namzungumza mtume kwa sura ya kwanza hii. Qur'ani unapoisoma leo ina kama tulivyoambiwa hapa mchana wakati wa Maulidi na Sheikh Yusuf, sivyo bwana? Yale yaliyoelezwa na Qur'ani karne 14 zilizopita, sawa bwana, miaka takriban 1400 huko imepita. Baadhi ya yaliyoelezwa na Qur'ani wapo wanasayansi wanayathibitisha, na bado mengi hayajathibitishwa na wanasayansi, ambayo ni ukweli kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme moja hapa kuhusu Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, hasa surati Rum, suratu Rum, Allah subhanahu wa ta'ala amerudia aya hizi, wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi. Sawa bwana? Si tunaisoma aya moja maarufu tunayojua kutoka kwenye sura hii, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Si ndivyo? Hii ni moja katika aya hizo. Wa min ayatihi, wal ayatu hiya mu'jiza. Tafsiri ya neno aya ni muujiza, yani katika miujiza yake, si ndio bwana? Katika miujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni wenza wenu katika maisha wanaotokana na nyinyi, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yaqilu, liqaumin yatafakkarun. Si ndivyo? Kwenye swala la kuumbiwa wanawake au wanaume kama wenza wa maisha kunapatikana utulivu na huruma na mapenzi. Mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni dalili, inna fi dhalika la aya, ndani yake kuna muujiza. Lakini kwa watu gani? Watakaotambua muujiza wa ndoa kwamba inaleta utulivu, inaleta huruma na mapenzi, ni watu wanaotafakari. Pigia mstari neno hili. Sikuwa na maana hiyo nilipokuwa nasema mfano wa ninachotaka kuzungumza, sikuwa nimekusudia hilo, ila nimekupa mfano katika aya zilizokuja kwa mfumo wa min ayatihi. Ni aya hii tunayoijua wengi. Mimi nilikuwa naenda sehemu moja, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Rum, si ndio bwana, anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, si ndio bwana? Inna fi dhalika la ayatin lilalimin, ndio aya inasema hivyo. Katika miujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuumbwa mbingu na ardhi. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, katika miujiza inayoonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumbwa mbingu na ardhi, la kwanza. Lakini la pili, waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, na tofauti ya lugha zenu na rangi zenu. Tofauti ya lugha, leo duniani wanasema kuna zaidi ya lugha 6,000, lugha 6,000 zilizoko duniani, sawa. Kwa hiyo katika miujiza ya Mwenyezi Mungu pia ni pamoja na hizo tofauti za lugha. Sisi hapa tuna lugha yetu tunayoelewana wote, Kiswahili, lakini hapa kuna lugha ya Kichaga, kuna Kimeru, sijui kuna Kimasai, kuna kadhalika. Ni kama kuna Mchaga humo anajua historia ya Kichaga kilianzaje mpaka kikaenea kikawa ni lugha tunayoiongea. Yupo anayeweza akasimama akatuambia wa kwanza kuandika maandishi ya lugha ya Kichaga na kuifundisha alikuwa fulani? Yupo? Yupo. Kiswahili, si wote tunaongea Kiswahili. Aliyebuni na hatimaye kuiunda lugha inayoitwa Kiswahili na kuwafundisha wenzake nani? Unaweza ukafanya kazi kubwa sana, lakini katika miujiza anasema ikhtilafu alsinatikum, Kupishana kwa hizi lugha hizi ni katika muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa alwanikum, na tofauti ya rangi zenu. Alkhubara, wataalamu wanasema hivi, laula alalwanu lakanat alhayatu hazinatan. Wanasema kama dunia hii ingekuwa ni dunia yenye rangi moja au isiyokuwa na rangi kabisa, maisha yasingekuwa ya furaha. Kama dunia hii ingekuwa haina rangi au ina rangi ya aina moja bila tofauti ya rangi, maisha yangekuwa ya huzuni sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka rangi tofauti katika vitu mbalimbali, sivyo? Twende kwenye matunda. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Hivi hamuoni tunateremsha maji kutoka mawinguni, mvua, halafu kwa kupitia mvua hiyo tunaotesha matunda mukhtalifan alwanuha, yenye rangi tofauti tofauti. Rangi ya embe inakusaidia kujua limeiva au halikuiva, sawa? Yaani ile tu rangi tu inakuthibitishia kwamba hili embe limeiva au halijaiva. Hata rangi ya mbingu, kuna wakati likiwa blue zaidi juu tunajua mvua iko mbali. Mabadiliko tu ya mbingu yanakuthibitishia kuna hali ya hewa tofauti. Sawa, sio sawa? Sawa. Hivi matunda yote yangekuwa na rangi moja yote, hivi ingekuwaje? Unapataje hamu ya kubadilisha badilisha? Unachaguaje? Maanake ni rangi ndio inayokusaidia kuchagua tofauti ya maembe. Hii rangi yake hii itakuwa halikuiva mapema, pooza hii. Wameliivisha kwa kulivundika. Sisi tunasemaga kuvundika, sijui huku tunatumia Kiswahili gani? Rangi ya embe lililoiva lenyewe na lililovundikwa tofauti. Kwa hiyo ameweka rangi tofauti kwenye matunda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Aya ya pili akasema wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifan alwanu, na miongoni mwa watu, wanyama na mifugo, vyote hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala akavipa rangi tofauti tofauti. Wako punda milia, wako punda mji, wako chui wa madoadoa, wako chui wa mistari, si ndivyo bwana? Rangi tofauti tofauti ndio inayowafanya wakati mwingine watu kutalii kutoka mbali. Arusha ni jiji la kitalii, lakini sehemu kubwa ya utalii ni kwenye wanyama, si ndivyo bwana? Sehemu inayovutia watalii pia ni tofauti ya rangi tu za wanyama wale. Kama ni ndege pale wanapokwenda, watu wengine wanafuatilia tofauti ya rangi, jinsi unamwona ndege huyu alipochanganywa rangi bluu, amechanganywa rangi nyekundu, amechanganywa rangi ya hivi. Kwa hiyo kwenye swala la rangi tu, utofauti aliouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye viumbe mbalimbali ni miongoni mwa miujiza mikubwa sana katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata sisi tunajua kwamba rangi nyeupe tafsiri yake ni nini? Ni amani. Rangi nyeupe tafsiri yake ni upendo, wema. Sawa? Yaani nyeupe inamaanisha wema. Sivyo au ndivyo? Si ndivyo bwana? Rangi nyeupe katika maana zake ni amani, si ndio bwana? Ni utulivu, halafu na wema. Halafu kuna rangi nyekundu, si ndio bwana? Baadhi ya maeneo wanaichukulia rangi nyekundu kama rangi ya mapenzi, sawa shehe, kwamba ni rangi inayowasilisha hisia zaidi za kimapenzi. Ndio maana kama unampa zawadi mkeo utamtafutia rangi ya utafuta ua lenye rangi nyekundu hivi, sawa shehe. Japo kwa watu wengine wanaichukulia kama ni rangi ya tahadhari. Hapa sasa hivi tuna traffic light hapa, ukiwaka rangi nyekundu hapa unajua sasa tumesimamishwa, hakuna kwenda. Sijui sawa? Unaona miujiza ya rangi, tunazungumzia rangi tu, si ndivyo bwana? Rangi inawaka taa nyekundu hii, ikiwaka ile ya njano inakuwa standby, si ndivyo bwana? Unaona, alafu ikiwaka ya kijani tutakuja kueleza. Wataalamu wanatuambia rangi bora ambayo ndiyo inayoleta utulivu wa nafsi na kumsababishia mtu furaha ni rangi ya kijani. Ndiyo rangi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kama rangi inayoangazia mandhari ya ulimwengu, na ndiyo rangi ya peponi. Unaposikia jannati katika mabustani, ni rangi ya kijani imetawala.
Kwa kuwa ndio rangi inayoleta utulivu wa nafsi na kumfanya mtu arelax. Mtu anajenga jengo kubwa la kifahari, haitokamilika jengo lile bila kuwepo uoto wa majani ya kijani na baadhi ya maua ya rangi ya kijani. Akitoka akikaa nje ya jumba lake, ana feel yuko starehe na ana amani kabisa,
Sallu ala nabii.
kwa sababu rangi ya kijani ndiyo rangi inayohusika na utulivu. Sijui mashehe ndivyo, na kwetu huku ikiwa ya kijani ndio ruhusa. Kwa hiyo kila rangi ina maana yake aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu. Rangi nyeusi pia si ina maana yake. Wapo watu wanaichukulia rangi nyeusi kama rangi ya mizimu, si ndio? Wana kwamba mizimu inataka nguo nyeusi, vaa hivi. Sisi kuna watu wanakuambia Jumatano, sijui mtaniwia radhi, fani za watu siziingilie, kwamba ile Jumatano ndio siku sasa ya mila na mizimu na nini. Kwa kama ukivaa zako na kakanzu kako, mizimu ya ubabani inastarehe, inajua umeikumbuka. Sio hoja, usiniulize imetajwa wapi, na nazungumzia tu kuhusu miujiza ya rangi, sijui sawa. Rangi nyeusi wapo wanaichukulia watu kama rangi ya misiba, kwenye huzuni hivi inawakilisha rangi. Huu ni muujiza tu katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaitaja ndani ya Qur'ani, ambapo leo nimekwambia sayansi inathibitisha kwamba rangi ni miongoni mwa miujiza mikubwa inayoileta hii dunia katika sura unayoiona. Na kama ingekuwa hakuna rangi, maisha yangekuwa ya huzuni, maisha yasingekuwa na furaha. Allah anataja huko, wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayati lilalimin. Angalia mwisho aya hii ni tofauti na ile ya kwanza, kwamba katika uumbaji wa mbingu, huko kwenye mbingu kuna madude ya hatari makubwa kuumbwa ulimwengu.